Dada mambo.
Poa, mzima?
Mimi mzima, afu kwako?
Mimi mzima sio.
Ah, samahani nimekuita na dakika mbili tu za kuongea na wewe kama utajali.
Maongezi gani hayo?
Dada yangu, tangu umetokea kule, yani mimi nimetoka hivi. Kila nikikuangalia yani sijawahi kukutana na mwanamke mzuri mrembo kama wewe. Yaani katika mizunguko yangu yote, yani mwanamke mzuri mrembo kama wewe sijawahi kukutana naye. Yaani in short, mimi nimetokea kukupenda.
Umenipenda. Kivipi yani?
Yaani in short nakupenda, ni kama yani kama ilivyo kawaida.
Lakini hela unayo? Sio unaniita tu.
Hela sio tatizo, mpaka najiamini mtoto wa kiume nakuita mtoto mrembo kama wewe kweli. Hela sio kitu cha ajabu, kitu cha kawaida sana. Je, wewe umekubali?
Okay, mimi nimekubali.
Kubali.
Lakini pesa mbele.
Hela tu, mtoto mrembo kama wewe, sio kitu cha ajabu.
Poa tu.
Tuenzetu.
Vipi baba?
Subiri kwanza, wewe unaenda wapi kwanza?
Naondoka kwetu.
Sasa unaondokaje? Hela yangu si umechukua?
Nimechukua ndio naishaingia benki.
Sasa unaondoka, yaani unaondoka vipi yani?
Ndio naondoka.
Hela yangu umechukua mule ndani hamna kilichoendelea, unaondokaje kwa mfano?
Nyie tabia yenu kuwaingiza wanawake ndani kama hivi, mnawatoa bila chochote, unamfanya unavyomfanya wewe uwezavyo vyovyote, unamtoa ni bila chochote, ni hivyo tu. Sasa na mimi leo nimeamua kukukomesha baba, nimekukopa.
Wewe hela yangu wewe hela yangu umekula ujala.
Hela ndio ishaingia hapo.
Ah, hela yangu umekula ujala.
Nimeila.
Kwa hutaki yani. Haya sawa. Mimi naenda kukuloga sasa.
Kaniloge.
Utaona. Na ninakwenda kukuloga yani uponi mpaka yani uletee hiyo hela yangu.
Utajua wewe, mimi sijui. Utajua wewe baba.
Subiri sasa uone.
Mimi sijui. Shoga mambo.
Poa mzima. Karibu tupo.
Asante.
Za huko.
Haya za huko shoga yangu mbaya.
Kuna nini tena wewe?
Shoga yangu nimepata hilo danga.
Ehe.
Nimetoa hapo mtaani. Shoga yangu kaniingiza mpaka ndani kwake.
We.
Nimeingia sasa huko ndani kwake. Kanipa hela mimi msingi nikatoka.
Hela shilingi ngapi umemchukulia?
Kama 30 hivi shoga yangu, 30,000.
30,000. Umemtapeli.
Nimemtapeli shoga yangu. Yaani hapa sielewi. Kaniambiaje yani hapo tumetoka pale nje kaniambiaje? Mimi nitakupeleka kwa mganga sijui nini, mimi nimetoka pale basi nimeongea tu pale nimejibu tu hivyo tutajua mwenyewe, lakini hapa ninapokuambia shoga yangu hapa naogopa.
Sasa nataka nikusaidie. Wewe usijana nini? Yesu kakwambia kupeleka usichana naenda kwa mganga sijui. Mimi sikiliza. Mimi na mtaalamu wangu, unajua mtaalamu wewe? Na mtaalamu wangu kwenda kumtengeneza. Sikakwambia sijui naenda kupeleka kwa mganga. Sisi tunamwanza yeye.
Shoga yangu tumuanze tu shoga yangu, maana hapa nimevurugwa, nimechanganyikiwa, naogopa.
Kwa hiyo tunaenda lini?
Twende sasa hivi shoga yangu, hata sasa hivi.
Sasa hivi umejiandaa?
Mimi niko tayari.
Twende shoga yangu. Mganga, sisi tumekuja. Tuna shida. Nimemleta rafiki yangu huyu hapa ana matatizo. Tunaomba tusaidie mganga.
Mganga, nina shida, naomba unisaidie.
Kabla ya kusema naijua shida yako. Naitwa Jay. Dadangu hapa akapata dawa. Sawa? Over ya, nimekupata. Ni mmoja nilale naye. Ah, haina shida, haina shida. Jay. Sharti unaliweza?
Naliweza.
Unaliweza? Kweli? Sasa unabidi ulale na mimi usiku mmoja.
Ala na wewe tena.
Ndio.
Mganga.
Ndio.
Hivi huyu mganga kweli?
Na mnataka wawili.
He, yamekuwa hayo tena, yamegokea kwangu.
Afu huyu sio mganga huyu. Shoga yangu ndio maana nilikwambia tu tunaangaliaga na waganga wengine ambao wanawake kama hawa.
Hivyo mganga, sisi tumekuja hapa tuna shida. Nimemleta rafiki yangu hapa na kuamini yeye na mganga wangu. Kumbe mganga wenyewe naonekana tapeli. Nataka nikuulize kwanza, hivyo umeoa wewe?
Mkitaka kuongea kidogo ongeeni na maiki.
Tuangalie maiki kivipi? Wewe umezikwa kwa ndio dawa kuna na wewe, hauna mke?
Huyu sio mganga huyu.
Subiri kwanza. Labda umeoa wewe au?
Huyu sio mganga.
Basi tulieni. Nyie si mmeamua kuchamba mizimu?
Sio kuchapa, tunakwambia.
Shoga yangu waganga wengine tu tunaangalia. Waganga kama hawa wanawake Sasa wateja akija hapa akiona mapiskali basi ndio hivyo basi.
Sawa, nendeni, lakini nendeni, nendeni, nendeni. Lakini ujue mtu wa kwanza uliomdhulumu hela yake ukamrudishie ndo dawa yake.